Katika kona tulivu ya jiji la Arusha, mahali panapovuja harufu ya kahawa na hewa safi ya milimani, kuna kitu cha kipekee, mahali ambapo ukimya huzungumza na ulemavu hubadilika kuwa ujuzi wa kipekee. Hapa ndipo palipoitwa Shanga, jina linalomaanisha shanga, lakini kwa wenye kuelewa zaidi lina maana ya pili: tumaini, heshima na maisha yenye maana.
Karibuni sana Shanga. Kwa majina naitwa Jackson Matias, ni mmoja wa wafanyakazi katika Shanga, na hapa hivi tuko kwenye idara ya weaving, kwa Kiswahili fasaha inaitwa useketaji. Kwenye idara hii tunatengeneza vitu mbalimbali kama vile blanketi, skafu, bed covers na table mats, na natumia nyuzi za pamba ambazo nyuzi hizi tunalima hapa Tanzania katika mikoa ya Tabora, Mwanza, na tunazinunua katika kiwanda ambacho kiko hapa Arusha. Tukishazinunua moja kwa moja tunaweza kufanya maandalizi kama unavyoona, na hapa hivi ni maandalizi ya mwanzoni kabisa. Tumeandaa bobbin kwa kutumia baskeli. Baada ya hapo tunajaza kitu hichi hapa kinaitwa beam. Na baada ya kujaza beam moja kwa moja tunaenda kwenye mashine zetu ambazo za kizamani, na mashine hizi zilitumika kabla ya mapinduzi ya viwanda. Ila hapa tunaendelea kutumia mashine hizi kwa lengo la kuonesha watu kwamba ni jinsi gani vitu vilikuwa vinafanyika zamani kabla ya kuja mashine za kisasa. Na kufanya maandalizi yote tunachukua muda wa siku 4 hadi 6, maana kila kitu tunafanya kwa mkono, hatutegemei mashine yoyote. Na tukishapanga nyuzi zetu tunatumia masaa 2 kutengeneza kipisi kimoja cha blanketi. Na kizuri zaidi kwenye setup moja tunayofanya tunaweza tukapata pisi zaidi ya 50 kabla ya kufanya setup nyingine.
Katika warsha hii iliyojaa rangi, glasi, nyuzi na tabasamu, mikono ya watu wenye ulemavu hutengeneza kazi za sanaa zinazovutia dunia. Wanafuma, wanatengeneza vito, wanapuliza glasi na kuchakata taka kuwa vitu vya thamani. Kila bidhaa hapa haionyeshi tu ustadi, bali ni ushuhuda wa ushindi dhidi ya vizingiti. Ni sauti ya wale ambao mara nyingi hawasikiki. Ni mwanga wa wale waliodhaniwa kuwa ni kivuli. Shanga ni zaidi ya mradi, ni harakati ya kuwaonyesha dunia kuwa kuwa na ulemavu si mwisho wa ndoto, bali ni njia nyingine ya kuishi kwa maana.
Tunashukuru kwa kampuni hii kuwepo kwa sababu imeweza kuwasaidia wenzetu ambao nafasi yao sehemu nyingi za kazi ni ndogo, sehemu nyingi wanashindwa kuwapa, lakini sisi tunaweza tukawaambia kwamba anapokuwa mlemavu sio kwamba hawezi, anaweza kufanya kitu cha tofauti ambacho wakati mwingine hata mtu ambaye ni mzima hawezi kukifanya. Mmeona jinsi walivyofanya kazi zao nzuri. Kwa hiyo tuwatie moyo, hata nyinyi mnapochukua picha kama hizi ni njia mojawapo ya kutangaza uelewa kwamba watu wenye ulemavu wanaweza kufanya kitu, kwa sababu bado kuna jamii ambazo zinawaficha, zinaona kama anapopatikana mtu kama huyo kwenye familia ni kama labda balaa au mkosi fulani, lakini sisi tunawaambia kwa wakati mwingine inaweza ikawa ni neema kwenye familia wanapokuwa pia na mtu kama huyo. Kwa hiyo wamthamini, wampe nafasi na wasiache kuwapeleka shule, kwa sababu wengi wanashindwa kupelekwa shule. Wana uwezo mzuri, kama wanaweza kuelewa kutengeneza vitu kama hivi, na maana angepelekwa shule angefanya vizuri pia, angefanya vizuri kabisa. Kwa hiyo ninaomba tu jamii ielewe hivyo kwamba hawa walemavu wanaweza na ni baraka kwenye familia, wasione kuwa ni mkosi. Na watu watembelee Shanga waone jinsi watu wanavyoweza kufanya vitu wenye changamoto, itawaamsha na wenyewe wataona kumbe sio balaa au mkosi kupata watu wenye ulemavu. Sisi tunao watu 34 kama nilivyowaambia, na ndani yao tumejaribu kuchukua pia watu wenye changamoto ya akili. Tunapambana nao, japo kidogo ni changamoto kidogo kuwalea, lakini tunajitahidi, tunakwenda nao. Kwa hiyo pia hata mtu anapopata mtoto mwenye shida ya akili asione kwamba huyu sasa amekuwa ni wa kukaa nyumbani na wengine wanaona kama mzigo. Anaweza kufanya kitu.
Na kitu kingine tunabadilisha rangi zetu wenyewe hapa, na hivi ndivyo tunanunua nyuzi zetu, tunanunua zikiwa kwenye mfumo kama huu. Na ndugu hapa anaandaa miduara ya nyuzi kama hii, ni kwa ajili ya kubadilisha rangi, kwa sababu ni vigumu kubadilisha rangi yetu ikiwa kwenye muonekano huu. Ndio anatumia mashine hii ambayo tumedesign sisi wenyewe kutengeneza vitu kama hivi, then tunaweza tukaweka rangi na tukapata rangi tofauti tofauti kama unavyoona pale.
Hizo rangi unakuwa unaziwekaje? Yani mkishaingia hapo kuna rangi ya kupakia ama ni mnachukua rangi nyingine tofauti?
Kwanza kabisa tunafanya aina zote za rangi. Tunafanya natural ambayo ni rangi inatokana na mimea, na pia tunafanya chemical dyes. Lakini muda mwingi tunapenda kutumia chemical dyes kwa sababu rangi inakuwa inakaa muda mrefu ukikompare na natural. Na tukifanya chemical huwa tunachemsha maji. Tukichemsha maji tunakisha mpata moto, then tunatumia sodium na caustic ambazo zinafanya rangi ishike kwenye nyuzi zetu. Then kuna rangi ambayo tunazinunua kwenye mfumo wa poda. Rangi hizo tunachanganya pale, then tuna mix pamoja, then tunachukua nyuzi zetu hizi tunaziweka kwenye rangi, tunasubiri kwa muda mchache, baadaye tunaziosha, tunaziweka kwenye jua zinakauka, then tunaweza kutumia.
Kiuhalisia vijana wengi wakiona kazi kama hii wanaona ni kazi ngumu sana. Unaambia nini vijana ambao wanaogopa kujitoa, kujishughulisha kwenye kazi mbalimbali kama hizi za kuonyesha ukuaji au na ubunifu katika maisha yao?
Napenda kuambia vijana wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana. Ni kwamba tujitoe, tujifunze vitu mbalimbali, tunafanya vitu na tunazalisha kitu kizuri hapa, mambo yanaenda.
Serikali ya awamu ya sita unaizungumzia vipi? Unaiambia nini, kipi kifanye ili kuzidi kuinua vijana kiuchumi?
Kikubwa zaidi ningependa kuambia serikali kwamba waendelee kuangalia vitu kama hivi, waendelee kuzingatia vitu kama hivi, kwani ni vitu ambavyo vina faida.
Hii ni idara yetu ya ushonaji. Idara hii ndio idara iliyobeba bidhaa ya kwanza iliyotengenezwa, ndio ikaleta jina la Shanga. Bidhaa yetu ya kwanza iliyotengenezwa ilikuwa ni shanga kama hizi. Mwanzilishi wakati anaanza kufikiria wazo la kuanzisha karakana ya watu wenye changamoto, alianza kutengeneza shanga kama hizi, akazipeleka kwenye maonyesho, zikapendwa sana na watu. Wakati huo akifanya kazi na mabinti wawili ambao walikuwa hawasikii, mmoja wapo ni huyu dada hapa, ndo waliokuwa kati ya watu waanzilishi. Walivyouza wakaona zinapendwa na watu, akaendelea kuongeza watu, akaendelea kuongeza watu, mpaka mwisho tukajikuta imekuwa kama hivi leo mnavyoiona, imekuwa kampuni kubwa. Lakini hii ndio bidhaa yetu ya kwanza kutengenezwa, shanga, na ndio maana unaona jina letu limesimama kama Shanga. Hapa wanatengeneza bidhaa mbalimbali, lakini zinazotokana na nguo. Wanatengeneza mikoba kama hiyo, naona wanatengeneza nguo za kuogea, wanatengeneza vitambaa vya mezani, wanaweza kutumia hata kuwekea kwenye wakati wa kula, unaweza ukatumia. Kwa hiyo wana aina mbalimbali za bidhaa, lakini zote zikiwa zinatokana na nini? Na nguo. Hapa tuko mchanganyiko, kuna wenzetu wenye changamoto, lakini pia tuko na wenzetu ambao ni wazima kwa ajili ya kusaidiana. Na hii idara imebebwa zaidi na watu na wenzetu wenye changamoto. Hapa mtu ambaye hana changamoto ni mmoja, mkuu wa idara, lakini wengine wote wana changamoto, na ni idara inayofanya vizuri sana, na bidhaa zake ni bidhaa zinazouzika sana, kwa sababu pia ni rahisi kubeba, hata kwa mgeni ni nyepesi, kwa hiyo anaweza akabeba tu nyingi bila kuwa na uzito mkubwa, kwa sababu wengi unajua wanakuwa na ukomo wa nani wa uzito kwenye ndege. Kwa hiyo hapo huwa tunaweza kupata wateja wengi zaidi, na pia kwa sababu bidhaa zetu pia ni nzuri. Kwa hiyo licha ya kwamba ni uzito, lakini pia ni nzuri, zinamhamasisha mtu kununua.
Ni mashine yetu tuliyo design wenyewe, imetokana na tairi la baskeli, ringi ya baskeli pale. Na hii mashine ni ya muhimu sana kwetu, kwani inatusaidia kujaza vitu kama hivi, tunaita spool. Amo ndugu sasa hivi ndo anachofanya hapa kwamba anaunganisha idadi ya nyuzi, maana tunanunua zinakuwa moja moja. Sasa anaunganisha ziwe 16 kwa ajili ya kuweza kutengeneza blanketi ambalo linakuwa na uzito. Na hii hapa sasa ni moja ya blanketi letu ambayo tumelishona hapa hapa, ni handmade na ni cotton 100%. Sasa hapa hivi unaweza ukaona jinsi gani mashine hii inafanya kazi. Na kwenye mashine hii hapa tuna vitu viwili ambavyo ni vya muhimu sana. Tuna hii hapa tunaita shato, na hii shato kazi yake inakuwa imebeba spool, na kazi ya shato hii inakuwa inasambaza nyuzi, kwamba ukiangalia upande wa kule inakuwa ni cream, lakini tunategemea rangi iliyo kwenye spool hapa kupata rangi kwenye fabric yetu. Dada hapa anaenda kuonyesha jinsi gani mashine inafanya kazi.
Hizi tunatengeneza wenyewe kutokana na chupa. Tunayeyusha chupa. Mkizunguka huku mbele mtaona majiko yetu yanayoyeyusha shanga kama hizi. Hizi zinatokana na chupa mbalimbali za waini. Tunatoa chupa nani shanga zetu ambazo wanazitumia kwenye hizi kazi. Kwa mfano kama hapa hii tumenunua, lakini tunaongeza ubora kwa kuweka shanga zetu. Hii ni ya kufungulia waini.
Kwa hiyo mnaongeza kwa kuweka hizo na ili zionekane
Tunaongeza ubora, iko haswa hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyotumia. Kwa hiyo hapa ni bidhaa zote zote zinazotokana na shanga, utaona vitu mbalimbali wanavyotengeneza.
Jina langu naitwa Tumaini Monyo. Mimi nilikuja hapa kupitia marafiki. Nilifika hapa 2010, nililetwa na marafiki zangu, nikaanza kufanya kazi kuanzia 2010. Shanga kwa kweli imenisaidia mpaka leo bado naendelea na kazi. Ndio.
Tokea 2010 mpaka sasa hivi 2025, kitu gani ambacho kwenye maisha yako hautokisahau ndani ya shanga?
Yaani shanga sitaka nisahau kwa sababu shanga imenisaidia sana mambo mengi. Shanga imenisaidia kusomesha mtoto, shanga imenisaidia kujenga kupitia shanga. Ndio.
Niambie, hebu waambie watu ambao wako kule nje wanaogopa, wanadhani wasipokuwa na yani mwili wao usipokuwa na viungo wanashindwa kufanya shughuli zingine. Wanadhani labda hizo shughuli wanafaa kufanya watu ambao wana nguvu, wana akili peke yao. Unaambia nini wale watu ambao ni disable, ambao wanaogopa, wanakaa barabarani kwa ajili ya kuombaomba, wakati kuna shughuli zingine ambazo unaweza kutumia tu akili na ukafanya shughuli kama hizi?
Ni kweli wako walemavu ambao wanaogopa kufanya kazi, wanabakia mtaani kuombaomba. Ningependa niwaambie waje kwa ajili ya kuangalia vitu vinavyotengenezwa shanga, waweze kuendeleza na wenyewe kazi za shanga.
Okay, asante sana mama.
Aya, karibuni sana.